Kwa muda mfupi, kwa madakika machache, tutaenda kuumega mkate wa uzima, na ninaamini kwamba Mungu atakubariki. Haleluya. Na kama ni desturi yako kuandika kichwa cha ujumbe, ni sawa, andika. Andika hivi: akuambialo tenda, ngojea na uone matokeo. What the Lord tells you do, wait and see the results. What the Lord tells you do, wait and see the results. Akuambiacho Bwana tenda, ngojea na uone matokeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, kusudi la Mungu kutuumba, kusudi la Mungu kutuumba ni tukamwabudu, tukiishi maisha mazuri. Na ndiposa alipomuumba Adam, alimuweka kwa bustani ya Edeni, na ilikuwa na matunda ya kila aina. Kwa hivyo kusudi la Mungu kutuumba ni tukaishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Akuambiacho tenda, ngoja na uone matokeo. Basi moja kwa moja tunaenda kusoma neno, na kwa sababu tutasoma vitabu kadhaa, utaandika ukajisomea nyumbani, na Mungu atakupa ufunuo zaidi. Mwanzo tutasoma mlango wa 22 hapo kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, tena turuke wa 16 na 19. Inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ee Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukatoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule kuabudu, tukaabudu na kurudia tena na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo wa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaenda wote wawili pamoja. Mstari wa 16 mpaka 19. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee katika kubariki Nitakubariki na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki milango ya adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Bwana akalibariki neno lake. Mpendwa, kuna kitu moja nataka ujue jioni ya leo. Kabla Mungu hajakudhibiti, hajakuaminia baraka zake, huwa anakuwekea mtihani. Ndiposa Mungu akuaminie baraka zake, yeye Mungu wa mbinguni, kuna mtihani lazima yeye Mungu akufanyishe. Wapendwa, ni vizuri kukaa katika roho, ni kwa sababu kuna vitu viwili vinafanana lakini ni vitofauti sana. Mtihani wa Mungu na majaribu, hizo ni vitu viwili vinafanana. They are just alike but they are very different. Majaribu na mtihani wa Mungu ni vitu viwili vinakaa ni kana kwamba vinafanana, lakini viko tofauti. Sasa shida na matatizo yetu wanadamu ni kwa sababu ya tukai rohoni, ni vigumu kutofautisha wakati wa majaribu na mtihani wa Mungu. Utapata mtu ako katika mtihani wa Mungu anaanza kuona majaribu. Utapata mtu ako katika mtihani wa Mungu anaanza hata kukemea na kulaani. Utapata mtu ako katika mtihani wa Mungu haelewi, hajielewi, haelewi nyakati na majira za maisha yake. Ibrahimu, vile tusomavyo neno, vile yasemavyo maandiko, Ibrahimu alikaa miaka nyingi hana mtoto. Mke wake akakaa ni kama kwamba hali yake ya kuwa wanadamu inaisha, wakawa wanaishi bila watoto, mpaka siku moja yeye Sarai mkewe Abrahamu akajaribiwa, akakosa kutii ahadi ya Mungu aliyokuwa ameahidiwa, akapeana mjakazi wake kwa bwanake. Na vile tujuavyo ya kwamba hilo ni jambo sensitive sana. Mama wa nyumba kupeana mjakazi kwa bwanake, wacha kupeana, hata kuangaliana tu hivi hivi, hata kuchekacheka, kesho yake huyo msichana anahesabiwa pesa yake na anaenda. Lakini Sara wake Abrahamu alipeana mjakazi, lakini ahadi ya Mungu ambayo haivunjiki milele ilifika ikatimia katika maisha yao, haijalishi ilichukua muda gani. Akampata Isaka kama vile alivyokuwa ameahidiwa, mwanake wa pekee, hakuzaa mwingine, na alikuwa ni mtoto wa ahadi. Sasa hapa ndipo yalipo maneno. Mungu akaamua kumbariki Ibrahimu, na kabla hajambariki, vile nimekuambia kwamba kabla Mungu hajakuaminia baraka yake, haijalishi ni baraka ya aina gani, mpaka akufanyie mtihani. Maombi yangu na dua mbele za Mungu kwa ajili yako ni ukatambue nyakati za mitihani ya Mungu na wakati wa majaribu. Mungu akamtokea Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, sababu mimi ndiye Mungu na ninajua unanipenda, basi chukua huyu mtoto ukanitolee sadaka ya kuteketeza, tena kwa mlima nitakaokuambia. Mpendwa, kilikuwa ni kizungumkuti, lakini kwa sababu Mungu amesema, ilikuwa ni lazima Ibrahimu akatii, kwa sababu alikuwa amezoea kutii na kutenda sauti ya Mungu. Ndiposa nimekuambia mpendwa, unapoisikia sauti ya Mungu ukaitii na ukatende, ungojee matokeo. Kuna mambo mengine wapendwa, katika maisha yako anahitaji negotiation. Ni wewe na Mungu. Mungu amesema ndio, na umenithibitisha ni wewe Mungu, sitaki negotiation yoyote.
Kwa sababu katika negotiation zile unapeananga nafasi, hapo ndipo sauti ya pili inakujianga, na ikikujia inakuvunja moyo, hauendelei tena. Ibrahimu alianguka kwa sababu Mungu alinena naye, na Mungu amethibitisha vizuri ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye hasemi uongo. Amesema nimtoe mwanangu nikamtolea sadaka tena mbali. Mwendo wa siku 3 ni mahali mbali sana mpendwa. Hata tukianza kutembea hapa na miguu kitambo, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kama tutakuwa tunateremka Mombasa Road kama tutakuwa na kitu ni mbali. Maandiko yanasema kwamba mimi, maandiko yananiambia ya kwamba alimwambia Sara, kwa sababu katika hali ya wanadamu angalimwambia mtoe Sara, pangalikuwa na ubishi katika nyumba hiyo, akusingalikanika, kusingalikuwa na amani. Unasemaje Mungu amenena? Wewe Mungu alituahidi mtoto ametupa. Wewe Ibrahimu unasema amemwambia ukamtoe sadaka. Wewe ungekuwa na mvurugano usiotamkika. Lakini kwa sababu Ibrahimu alikuwa amezoea kuisikia sauti ya Mungu, akathibitisha vizuri, Mungu amesema nikamtoe Isaka. Kama sitaki tena kusaidiwa, Mungu amenena, sitaki kujua atasema nini. Muumba mbingu na nchi amenena. Afanyaye jua lichomoze mashariki litue magharibi amenena. Sitaki kusikia vile watakavyoniambia, sitaki kusikia vile watakavyoniita, sitaki kusikia matusi yao. Mungu amenena. Shida tulio nayo wapendwa katika siku ya leo ni mara nyingi tunasikia sauti ya Mungu, lakini tunarudi nyuma, tunakimbia kwa our best friends, tunaanza kuwauliza tena tena, wao tuwe sauti wao ndio uliyoisikia. Wale hawakusikia sauti wataanza kukupatia vishawishi za wanadamu, watakuvunja moyo, watakukatisha tamaa, utamkosea Mungu na utakaa bila baraka zake. Mungu akawachukua watendakazi wawili, akachukua punda, akachukua Isaka, akaondoka. Sijui vile alivyomweleza Sara wakitoka nyumbani, alichukua kisu, akachukua kuni, akachukua moto, anaenda kutoa sadaka. Na wakaanza safari kwa sababu Mungu amenena. Mpendo, wacha nikwambie, mara nyingi unasikia sauti ya Mungu, lakini unafikiria mara ya pili. Ndiposa unasikia unaambiwa think twice. Huko kuthink twice kuna kukosesha njia za Mungu. Kama Mungu amenena, ende tena mbele zake kama Gideoni. Kweli ni wewe Mungu ulisema, akuthibitishie. Akuthibitishia, usitaki kujua mtu atasema nini. Usitaki kujua rafiki yako atasema nini. Kama Mungu amesema, wacha Mungu ukatenda aliyoyasema. Maandiko yanasema wakaanza safari. Wako na punda zao, kiberiti wako nayo, kuni wako nazo, kisu wako nayo, wanaenda kumtolea Mungu sadaka. Ikafika mahali, kwa sababu Mungu aliongea na Abrahamu akiwa peke yake, hawakuwa kambani. Wakafika mahali kwa siku ya tatu akaona mlima Mungu aliyemuonyesha katika ndoto na nafikiri, akaona kwa umbali, akawaambia vijana, ninyi kaeni hapa, wacha sasa niende na mwana tukaabudu, tutawarudia. Yeye hakutaka kujua, akimtoa sadaka, akirudi vijana wakimuuliza, atawaambia Isaka wapi? Wakienda nyumbani, mkeo akimuuliza, hakutaka kujua, akamwambia Isaka wapi? Yeye ameitii sauti ya Mungu. Maandiko anasema akachukua kuni akasiwekelea kwa mgongo wa Isaka, akachukua moto, akachukua kisu, wakaanza safari ya watu wawili. Sasa naona katika ulimwengu wa kiroho, na kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mzee, alikuwa anatembea tembea kiuzee tu, alikuwa anatembea kwa mwendo wa pole pole, huku kijana wanapatana, anamuuliza baba, bwana, kuni naziona, kisu tunayo, makaa ndio haya, moto ndio huu, wapi mwanakondoo? Ibrahimu mzee wa miaka nyingi, nikimtazama katika ulimwengu wa kiroho, namuona machozi yakimlenga katika macho yake, anaangalia upande na anaangalia kando, anamwambia tu mwana, sina budi, Mungu atajitolea mwanakondoo. Wanasonga tena, Maandiko yanasema hiyo yalikuwa ni mjadala, ni kana kwamba Isaka alikuwa rohoni, ni kana kwamba alikuwa na kisia ni kitu kipi kitakachoendelea. Wakisonga songa kidogo, maandiko yanasema Isaka anamgeukia tena baba, anamuita baba, mwana, tunaenda kutoa sadaka, kisu tunalo, moto tunao, kuni tunazo, wapi mwana kondoo? Isaka anamuuliza baba yake, anangojea pale jawabu, naye mzee yuko hapa anajikakamua, anashindwa atafanya nini, lakini kwa sababu Mungu amesema sina budi kutenda, sina mwingine ni huyu tu. Alikuwa amezaa Ishmaeli, Ishmaeli akamfukuza, akawa na huko jangwani. Mtoto wa ahadi ni Isaka, huyu mwana wa pekee, hana mwingine tena, lakini Mungu amesema akamtolea sadaka. Nikimtazama mzee miaka kwenye Ibrahimu anatazama kando, machozi yanamlenga tena, anamgeukia mwanaye, anamwambia mwana, Mungu atajitafutia mwana kondoo. Wakaenda mahali pale, maandiko yanasema wakafika mahali pale, akaandaa madhabahu kama vile ilivyo desturi, akamshika Isaka akampiga vizuri kama mwana sadaka. Maandiko yanasema akamlaza juu ya kuni za madhabahu, akamtoa sadaka. Mawazo yanamwambia ni mwana wa kipekee, hana mwingine, wala mzee wake miaka yake imeenda, lakini Mungu ametenda. Mungu anasema nitafanya nini? Lazima nitatii kama vile alivyosema. Wacha nikwambie mpendwa, maandiko yanasema alikuwa anaisikia sauti ya Mungu. Maandiko yanasema akashika kisu vizuri na akamwambia sasa mahali pale. Maandiko yakaniambia, lakini namwangalia katika ulimwengu wa kiroho, yeye Ibrahimu akienda kumtoa sadaka. Bwana Mungu wa majeshi, uliyenipa huyu mtoto, pokea sadaka hii kabla hajajua kisu na kumdunga yule kijana. Maandiko yanasema malaika akashika mkono akamwambia Ibrahimu, usimdhuru mwana, tazama mwana kondoo. Akageuka pale akamwona mwana kondoo. Alikuwa anasema tu Mungu atajipatia mwana kondoo, na kwa kweli Mungu alijipatia mwana kondoo. Mpendwa, acha nikwambie, kabla baraka za Mungu hazijakufikia lazima upate mtihani, na mara nyingi wapendwa, huwa tunaanguka mtihani kwa kutokujua. Tumeisikia sauti ya Mungu, lakini hatutaki kutenda. Tunaanza kuangalia na macho yetu ya kimwili, lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu Paulo alisema hatutembei kwa kuona, bali ni kwa imani. Haleluya! We don't walk by sight, but we walk by faith. Maandiko yanasema hivi, mstari ule wa 16. Wacha tusome hapo, tulikuwa tumeacha 15. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuia mwanao pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota wa mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Sasa tazama mpendwa, hilo neno lilitoka kwa Mungu Baba baada ya Abrahamu kuriski. Ndio ilikuwa it was a risky game, lakini alikuwa na uhakika Mungu amesema. Wacha nikwambie mpendwa, Mungu hana hasara, na hakuna siku Mungu atakuwa na hasara. Anachokisema Mungu huwa anakimaanisha na anakuwa na sababu. Biblia inasema alitii vile Mungu alivyosema. Ni mara ngapi wapendwa, Mungu amenena nawe hata katika nyumba yako, na kuhusu hasa sana kuhusu katika nyumba yake, anakuambia ukafanya hivi na hivi, unasikia Roho anakunong'onezea ndani. Sasa unaanza kusema ndio Mungu amesema. Sasa nikienda kufanya hivyo kanisani, akina Mutua watanionaje? Mutua ni nani mbele za Mungu? Sasa hayo mawazo unayaletewa na shetani, kwa sababu anajua ukitenda hayo, hapo ndipo Unaanza kusema, ai, na hao mapasta watanichukuaje? Hata sijulikani kwa hiyo kanisa, hata hakuna pasta ananijua. Unaona sasa ule mnong'onozo wa Ibilisi. Hivyo ndivyo Mungu hukosa baraka zake. Ibrahimu kama mwanadamu angewaza aseme, mimi mahali nimefika siwezi kumpata mwingine. Hapana, si wewe Mungu unasema, si wewe, hapana, wewe si Mungu. Aanze kujipatia visababu visababu. Baba Ibrahimu angalifahamu ile kubarikiwa, lakini alisikia sauti na akaamua kama timeni nitafanya vile amesema. Haleluya, Bwana asifiwe. Mara ngapi mpendwa, katika nyumba yako unajua shetani ni mbaya na ni kiumbe kibaya, ashindwe milele. Amekubali usalimii yule jirani ni kwa sababu hajaokoka. Amekubali uongeani na yeye ni kwa sababu unamwonanga tu yaani afanye. Na ule jirani ako na watoto wanafanana na wako, unamjua vizuri sana, ni jirani wa karibu nawe na huna mazoea na yeye. Mara nyingi Mungu amekuzungumzia, kuna manguo mtoto wako hatumiangi, na unaona vizuri sana huyo jirani watoto wake hawana nguo. Wacha nikuambie mpendwa, Mungu amenena nao kwa njia rahisi tu, just as very simple way. Yaani Mungu usimngojee, usingojee nikuje nikuombee na niongee na lugha ujue Mungu anaongea mpendwa. Lakini ukikaa katika neno lake Mungu, ukikaa katika roho wa Mungu, Mungu atakuzungumzia, haijalishi utakuwa wapi. Mungu amezungumza nawe mara nyingi, utoe hayo manguo upatie hao watoto wa jirani yako. Sio ukileta hata kama muongelesha nangi na si kwa ubaya, na vile hamjazoeana, hamjawahi pitana, lakini una mazoea na yeye. Siku moja create fellowship na yeye, msalimie tu, mtanie kidogo. Siku ya pili ya tatu mwambie hapa kuna manguo ya fulani na naona yamemwacha, yanaweza toshea fulani wako, chukua hii manguo. Praise God. Lakini wacha nikwambie, Mungu amenena nao kuhusu mambo kama hayo, lakini utendi. Unakubaliana yale mawazo yakakujia tena, na shetani ni mbaya, anatumianga mawazo. Huyu mama ataanza kunichukuaje? Atanionaje? Wacha nikwambie, Mungu akitengeneza, akikuambia kitu atakutengenezea njia. Utatengeneza friendship kwa dakika mbili, utaona mnaingiana na huyo mama. Praise God. Hallelujah. Tii vile Mungu anavyosema na utende uone matokeo. Abraham hakutaka kujua. Sarai akamuuliza wapi mwana? Abraham hakutaka kujua. Watu wa baba yako watasemaje? Abraham hakutaka kujua. Watu wa kijiji watasema nini? Wakati watasema mtoa mwana. Abraham hakutaka kujua. Wataongea, lakini yeye ametii sauti ya Mungu. Mpendwa, jifundishe kutii na kutenda kama vile Mungu anavyokuambia. Haleluya. Mara nyingi huwa tunakosa baraka zetu kwa sababu Mungu anaongea na sisi lakini hatutimizi. Tunaanza kuwaza kama wanadamu na kuwazua, hii hapana, na ikiwa hivi hapana, na ikiwa hivi hapana. Ni mara ngapi mpendwa Mungu amekuzungumzia? For example, uko hapo chini sasa, naongea na wewe unayenisikia, hata kama uko kwa mtandao. Ni mara ngapi Mungu umesikia ndani yako uko na wito wa kuimba lakini hutaki kumwimbia Mungu? Ni mara ngapi mpendwa ulisikia umesukumiwa ukafanya kazi kama ya ashari, lakini unasikia ai, nikianza kufanya sasa wale maasha wa pale watanichukuaje? Wacha nikuambie, hiyo ni kazi ya Mungu na amekuitia, lakini hutaki kuitenda. Unaruhusu woga uingie ndani yako ukusababisha usifanye yale Mungu anayokuambia, ndiposa usipokee baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba ya Mungu kuna vyombo vya kila aina, vya dhahabu, kuna vyombo vya miti, vyombo vya udongo, na chombo kijitakasacho Mungu hukitumia. Haleluya. Acha nikwambie kitu mpendwa. Usifikiri kuhubiri ndio taji inatengeneza. Wacha nikwambie au nikana haleluya. Wacha nikwambie kitu nimekumbuka. Unajua watu hufikiria kuhubiri ndio taji inatengenezwa.
Mahali ulipoitwa, hapo ndipo taji yako inatengenezewa. Praise God. Na mimi ninajua kwamba unasikianga vizuri, uko na msukumo wa kufanya jambo fulani, lakini wewe unaogopa. Sasa unapatia nafasi mawazo ya kutawale, usifanye kile Mungu anakuambia, ndiposa usipokee baraka. Wakati Abrahamu alisikia sauti ya Mungu na akachukua hatua, akaamua kama hatimaye nitafanya vile Mungu amesema, hakutaka kujua. Hapo ndipo baraka zake zilikuja. Shingo malaika, mkono na malaika, kisu kikielekea kwa mtoto, akamwambia simama, chukua mwana kondoo. Akatazama, mbingu ikashuhudia yote, malaika wakasimama, mpaka Mungu akaongea. Akasema, Abrahamu, ubariki nitakubariki. Nimeona you are serious with what you are doing. Hallelujah. Do what the Lord says. Wait and see the result. Sianze kuuliza mtu atasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unakubali kukaa chini na Mungu anakuita kwa kazi yake? Ngoja nikwambie kitu moja. Mpaka wa leo mimi napenda usafi kwa nyumba ya Mungu na ninaifanyanga ni vile hujui. Hiyo ndio niliitiwa ya kwanza. Hiyo tu na sitaisahau hata tukienda mbinguni hiyo nitaidumisha. Nikiwa youth, nikiwa kijana tu, pastor mmoja alikuja kwa youth service, nilikuwa na youth, akatuchallenge vile Mungu anastahili kutumia vijana. Na ndiposa anakuanga na mzigo na vijana, na sijui kwa nini hamjaona bidii, mniambie mtataka tukutane lini. Hata kama ni kesho tutakuja hapa tutasema sana. Tukiwa youth na nikaenda mbele za Bwana. Mimi nilikuwa ninafikiri nitaimba kwaya kwa mawazo yangu, kwa sababu sauti ninayo, nilikuwa naimba kule, nikawaza nitaimba kwaya. Nilipoenda kulala, Mungu akanitokea, nikaona ile kanisa limeletwa. Wakati huo ni wakati tulikuwa tunakalia fomu kama ile, sio viti kama hizi. Nikaona fomu zimeanguka, ziko na vumbi, ziko na nini, ziko very much, yani hazina mpangilio. Nikaona oh, nikaamka nikajua sitahitaji kuambiwa nitafanya kazi gani. Ni usafi kwa nyumba ya Mungu. Na hiyo ndio nilifanya miaka nyingi. Juzi hauko umeingia kwa church sababu unakuja unanipata hapa. Juzi nilikuja hivi nikatazama nikaona Pastor Cecilia ako busy pale, Pastor Kasni ako busy. Nikatazama Lucy dada yangu Lucy ni mwingine anakuja mapema, nikaona ako busy hapa anapanguza viti. Nikatazama DJ Jeremia hapa na DJ Esther wako busy. Nikachungulia hivi nikaona wako busy, sababu niliona wakiniona watanikataza. Na nilikuwa nimeona zile nyumba ndogo zetu haziko poa. Nikachungulia nikaona wako busy, nikajua basi hakuna mtu sasa ataniona, juu ninajua wakiniona watanikataza. Na mimi ninajua ninastahili kufanya hii kazi. Nikajichota pale. Nikazishughulikia vizuri sana. Wewe huko umeingia. Na nikazishughulikia vizuri sana. Na kabla sijamaliza ya pili, dada yake Rose akaingia. Aki alininyang'anya kifagio. Lakini hiyo ni kazi yangu. Alininyang'anya, lakini tayari nilikuwa nimetenda. Kwa sababu niliitwa kwa hiyo kazi. Niliitwa kwa hiyo kazi. Wacha nikwambie. Kuna mahali hii ni ushuhuda ninakupatia. Kuna wakati mimi nilichukua overall yote nikaweka kwa ofisi ya Reverend kwa sababu ya hizo vyombo. Kanisa ingine si hapa. Kwa sababu ya zile vyumba wandugu niliona na wadada ni kama mwenye anazishughulikia wanamdunisha, wanamwona ni mduni sana. Na mimi nilikuwa pastor by then. Tena nilikuwa ordained pastor. Nikaona oh, sasa ni unajua normally huwa ninaenda kwa kazi kwa nyumba ya Mungu mapema. Nikawa ninazishughulikia mapema kabla hawajaingia. Wanasema hata siko hivi. Praise God. Ni kwa sababu ninajua kazi yangu haitatengenezwa kwa sababu ninahubiri sana ama kwa sababu ninafanya nini, bora ninafanya kazi Mungu aliyoniitia. Ni mara ngapi mpendwa Mungu amekuzungumzia? Unaona haya maua yamefika mahali pa ya kutengenezwa tengenezwa. Maua mahali pale na unaiona vizuri sana na unasikia uko na hiyo wito. Sikia yale Mungu atendaye asemayo, tenda na uangalie na ungojee results. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakimbia mahali tumuone mwingine aliyesikia sauti ya Mungu akatenda na results zikawa nzuri katika maisha yake. Tutakimbia pale Luka Mtakatifu mlango ni wa 5.
Kusikia sauti ya Mungu na kuitenda, alafu ngojee uone results. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkazushe nyavu zenu tuwe samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumepata kazi ya kutosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazizusha nyavu. Huo ndio mstari huwa unanibamba, huwa unanigusa. Lakini kwa neno lako nitazizusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika katika. Wakawapungia mkono washiriki wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana asifiwe. Nimekuambia mpendwa, kila wakati Mungu akinena neno, tafadhali ifanye tu, usiulize maswali. Wacha wenye watauliza waulize, hatimaye wakiona results watajua kweli ni Mungu alikuwa amekunenea. Mara nyingi mpendwa, Mungu anaponena nawe unaenda kuulizia mwingine ushauri, anakushauri, anakutoa kabisa katika njia za Bwana. Lakini ukithibitisha vizuri kwamba uko sawa na Mungu, amenena nawe, pengine kwa ndoto, pengine kwa neno lake, pengine kwa nabii, pengine kwa maono, na umethibitisha ni Mungu. Mpendwa, usipende kuuliza maswali. Tenda kwanza. Maandiko yanasema kwamba huyu ni Petro, na Petro alikuwa ni mvuvi hodari. Kama ni kuzaliwa, alizaliwa mle. Hiyo ndio ilikuwa huo ndio ulikuwa ujuzi wake. Kama ni mambo ya samaki alijua kuyavua. Kiasi wale wanatoka kule sehemu za Nyanza hivi, nilikuwa na marafiki wangu wananiambia wanataka kuvua usiku. Samaki zinapitikanaka usiku. Haya. Na nikaona ni kweli, kwa sababu niliporudi kwa maandiko niliona ni kweli. Hata akina Petro walikuwa wanavua usiku. Kwa hivyo nikaona hao wapendwa wako sawa. Unajua kule kwetu sisi tulikuwa tunavua kwa mito na inatembea maji, tulikuwa tunaenda mchana sisi na ile ndoana. Tunatoa kiwango chetu tu, zetu ni za kukula tu, ukisikia tu na samaki. Lakini kidogo kidogo tu. Sasa wale wenyewe sasa wenyeji wa hii job wanaendaga usiku. Akina Petro na wengine, hata kiongozi akitaka kuniambia ataniambia. Sasa Petro alikuwa amefanya hiyo kazi usiku kucha. Tena huku ametoka kumepambazuka, na kawaida ya samaki inapatikana usiku. Lakini wacha nikwambie mpendwa, Biblia inasema kwamba njia za Mungu si kama njia za mwanadamu. Kulingana na Petro na ujuzi wake, samaki walikuwa wanapatikana usiku. Kulingana na wale wanajua desturi na tabia za samaki, wanapatikana usiku. Huku wamechoka na kumepambazuka, wanaanza kuosha nyavu waende kwao, waende kwa manyumbani mwao. Hawana chochote watakachowapelekea watoto, hawana chochote watakachowapelekea boma zao. Wameanza kuosha nyavu, wamechoka. Huku anaonekana mwingine amekuja, umati umemsonga, anakalia tena chombo. Tena umechoka, usiku kucha kuna mtu amechoka, amekalia chombo chako, tena anakupatia chombo ingine, umechoka na uko na njaa, na tena nakuambia songeshe hiyo chombo chako kisukume. Unajua baraka za Mungu kabla hazijakufikia mpendwa, mpaka Mungu akufanyishe mtihani. Petro akalikataa kwa sababu kitu cha kwanza alikuwa amechoka.
Usiku alikuwa amebebwa na baridi kweli kweli, alikuwa hajapata chochote, alikuwa anaosha nyavu aende nyumbani mwake. Yesu akatokea na hapo anamtambua Yesu. Ukisoma maandiko hapo chini ndio utajua. Yesu akatokea akakalia kile chombo. Petro amechoka, Petro ako na njaa, tena anamuongezea njaa juu ya mambo mengine. Anamwambia tena na uchovu wako, tena na njaa yako, na baridi ya usiku kucha, sukuma hicho chombo. Nataka kuongea, nataka kufanya crusade, chombo chako ni jukwaa yangu. Ai. Baraka za Mungu kabla hazijakufikia mpendwa, kabla Mungu hajakuaminia baraka fulani, lazima upitie kwa mtihani. Ole wao wanadamu, ni kwa sababu mitihani ya Mungu mara nyingi huleta majaribu, wanaanza kuyakemea na kuyalaani na kusema yashindwe. Ndiposa Paulo hili akalitambua, akawaandikia Wathesalonike katika waraka wake wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18 akawaambia Wathesalonike, shukuruni Mungu kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu ndani ya Kristo Yesu. Mpendwa, hapa unapopatana na jambo kwanza, kabla haujalaani, mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu ya hii, na kwa sababu uelewi ni majaribu ama ni mtihani wa Mungu, unamwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu ya hii, bali kwa hili naomba nikuone Mungu. Petro kwa kuchoka kwake akaanza tena. Na unajua kile chombo cha Petro hakikuwa na injini. Si eti alikuwa anapiga start kiende na hakikuwa na injini, ilikuwa sasa ni mwiko. Wa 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 wa. Akakisongesha, akamwambia hapo ni sawa. Yesu akaanza kuwahubiria watu akiwa amekati kwa chombo chake Petro, akiwa kwa jukwaa anafanya crusade, watu wakiwa ukingoni. Akafanya crusade akamaliza. Kama ni kuwaponya aliwaponya, kama ni kuwapa mazuri ya ufalme wa mbingu aliwapa, huku Petro akiwa anangojea. Haleluya! Mpendwa, wacha nikuambie, unaweza kuwa wewe ndio umebeba msaada wa watu wenu, watu wenu wabarikiwe kupitia kwako, wewe kwanza ubaki pale. Katika mikutano ya Yesu yote, maandiko hapo mahali nimesoma hajaniambia, lakini katika mikutano ya Yesu popote pale alipokwenda, hakukukosekana mgonjwa anaponywa, hakukukosekana na mtu ako na mahitaji. Sasa Petro usiku kucha alikuwa amekumbwa na baridi katika bahari. Petro usiku kucha alikuwa ameonewa na njaa. Petro usiku kucha alikuwa amechoka. Huku Yesu anatumia chombo chake anaponya wengine kule ng'ambo, anawahudumia watu, huku Petro anavumilia tu, na Petro ndiye amebeba Yesu. Pata ufunuo mpendwa. Haleluya. Akamalizana na wanadamu. Mpendwa, usishangae kwa sababu ulimuonyesha njia ya wokovu na amebarikiwa, ameinuliwa. Inua mikono mwambie Mungu ni asante. Usianze kusema kama mwanadamu wa kawaida, kama si mimi asingalikuwa pale. Wewe ni chombo cha Mungu, anaweza kutumia kwa vyovyote vile kwa sababu ya watu wake, ili akapata kuwafikisha, ili akapata kuwainua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uliwasomesha na wamesonga mbele kukuliko, hata kama uliwaaccommodate Nairobi na siku hizi wamepata kazi nzuri na wamepata mali, wamepata pesa, usianze kusema kama si mimi. Hiyo ikikuingia utakuwa umeingiwa na kiburi, na kiburi kikuingia baraka zako zitakatikia pale. Inua mikono mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu yake, hata kama atakunenea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Petro alivumilia. Yesu anafanya crusade hana haraka. Yesu anawaponya watu hana haraka. Na Petro ako mahali pale, yeye ndio control wa kile chombo. Na ako hapa wanaponya pale, wanatendewa mazuri akiona. Yesu anawahudumia watu, Petro ako hapa anavumilia. Mpendwa, usipovumilia utakosa mengi. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu Petro alitambua wakati na majira.
Yesu akamalizana na kusanyiko. Oh, Petro, kumbe uko hapa. Umefanya vizuri sasa. Sukuma tena chombo. Haleluya. Tena katika hiyo njaa kutoka anaambiwa usukume chombo. Mpendwa, wacha nikuambie. Yesu akasema na ufalme wa mbingu sio kwa kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Mpendwa, wacha nikwambie, kama ulihubiriwa injili ile ya kwa Yesu ni tambarale, kwa Yesu ni tambarale. Kuna wimbo ulikuwa unaimba hivyo. Wewe, nani alikwambia hivyo? Kwa Yesu si tambarale, utapatana milima. Na kama hujaamua, nakwambia utaingia mitini. Ni kwa neema mpendwa, na kujipa moyo. Petro alikuwa amechoka, amembeba Yesu mtenda miujiza, ametetea wengine. Petro akaomba na baridi zake nafikiri alikuwa anatetemeka, lakini alikuwa na kabuti ya usiku na muangalia kwa ulimwengu wa kiroho. Tena akamgeukia Petro, sasa fanya hivi, hiki chombo chako kisukume mpaka kilindini. Akasukuma wa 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 wa, akafika kilindini. Yesu akamwambia Petro, shusha nyavu zako katika mkono wa kulia. Akateremsha nyavu. Kabla hajafanya hivyo, Petro alikuwa karibu kuchoka hata yeye. Akamwambia Bwana, tumefanya hivyo usiku kucha na hatukupata kitu ng'o, na si kwa ziwa lingine ni hili hili, lakini kwa sababu umenena, kwa neno lako nitafanya. Akajipa moyo tu, akasusha nyavu kwa mkono wake wa kulia alikuwa na Yesu. Maandiko yanasema samaki, yaani samaki walikuja kwa neti kama wameitwa, yaani wanajileta wenyewe saa hiyo hiyo. Unajua Mungu ukivumilia mpendwa, ukivumilia mpendwa, wakati wa Mungu ukifika utashangaa kama ni wewe. Lakini wale zetu wanadamu ni kwa sababu huwa hatuvumilii mpaka mwisho. Sasa just at the corner, baraka zako ikiwa just at the corner, unachokea hapa. Amwambia tumefanya kazi hii usiku kucha, lakini kwa neno lako tu nitafanya hivyo. Akasusha nyavu. Wacha nikuambie mpendwa, siku ya Bwana ikifika, haijalishi umeng'ang'ana miaka ngapi, haijalishi umeng'ang'ana siku ngapi, haijalishi umeitwa majina miaka ngapi, haijalishi umepewa jina la mapito yako, siku ya Bwana ikifika mpendwa, na kuambia utaimba haleluya, utashangaa na kuuliza na kujiuliza, kweli ni wewe ama si wewe? Ni kweli ama unaota? Maandiko yanasema akachukua, akajaribu kuchukua zile neti, zikawa asichukuki. Masamaki wamejaa pale, wakapungia wengine mikono, wakakuja wakasaidiana, wakaweka neti kama zimejaa samaki kwa chombo, wakatoka tena wakaenda. Haleluya. Mpendwa, shida ulio nayo ni kwa sababu unachoka mapema. Yesu anakuambia just press on. Press on. Press on my daughter. Press on my son. Unasema umechoka, bado hujachoka. Petro alivumilia wengine wakatendewa akiwa pale. Na yeye mwenye anabeba Yesu. Unajua kama ni wewe, watu wanasemanga Waswahili wakianza kuhesabu watu wanaanzanga na wao. 1, 2, 3, 4. Lakini kwa Mungu sivyo ilivyo. Kwa Mungu kuna wenzako huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Akuambiaye Mungu tenda, ngojea na uone matokeo kwa neno lake. Tukimbie pale, nimebakisha dakika kidogo sana. Tukimbie pale Wafalme wa Kwanza, tuone mwingine alitenda kulingana na neno la Mungu. Ni kwa sababu ukitenda kulingana na neno la Mungu mpendwa, Mungu si mwanadamu akasema uongo. Yeye akisema huwa anatimiza. Lakini Mungu hupenda mtu aliye wa subira. Sikia habari njema usiku wa leo. Mungu akikuahidi si mwanadamu akasema uongo. Haijalishi itachukua miaka mingapi, lakini itakuja timia. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Wafalme wa Kwanza mlango ni wa 17. Nasoma mstari wa 10 mpaka 16. Inasema hivi. First Kings chapter number 17 from verse 10 to 16. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami naokota kuni mbili, ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Elija akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Elija. Mpendwa, nakaa nikikurudia na kukuambia, akuambiacho Bwana tenda, kisha ngojea uone matokeo. Naye huyu ni mwanamke, na si mwanamke tu, alikuwa ni mwanamke mjane. Yeye Bwana hakuwepo. Sijui alikuwa amekufa miaka ngapi iliyopita, sijui ni kipi kilichomuondoa bwanake. Maandiko yanasema mwanamke wa Sarepta alikuwa ni mjane, alikuwa amebaki na mwanaye peke. Maandiko yanasema kwamba kukawa njaa na kukawa kupata chakula kwake ni shida. Maandiko yanasema kwa sasa katika chochote alichokuwa nacho cha mwisho, yeye akitazama alikuwa anaona mauti, akitazama mbele hakukuwa na uhai, hakuna mtu wa kumpatia chakula tena. Kibarua siku zile hamna, kazi hakuna, biashara haitamkiki, ni tatu pande zote. Amebaki na unga mdogo, mafuta ni machache katika chupa lake. Huku ako naye mwana, yeye akaangalia mbele akaona ni mauti. Yeye alipotazama akaona kifo kinamkondolea macho. Lakini nashukuru Mungu, yeye ni Mungu wa watu wake. Na kuambia kwamba mpendwa, uisikiapo sauti ya Mungu, tena kama vile Bwana anavyokuagiza, ngojea na uone matokeo. Ni kwa sababu yeye Mungu hadanganyi. Na baraka za Mungu kabla hazijakufikia lazima upitie mtihani fulani. Maandiko yanasema kwamba akiwa katika desturi yake ya kuokota kuni, wakale wakamalize, wangojee mauti wafe na njaa. Maandiko yanasema akatokea mtu wa Mungu mpakwa mafuta, Eliya Mtishbi, nabii mkuu. Pengine yeye mwanamke hakumtambua. Eliya akaitana akamwambia, nimechoka na safari, naomba maji niletee ninywe. Alipokuwa anaenda, yeye Elija alikuwa na habari kutoka mbinguni, alikuwa ameagizwa na Mungu atakayotenda pale, lakini sasa wakupokea baraka amemfikia. Sasa ilikuwa ni Mungu amemtengenezea njia. Naye mjane yule, ni kwa sababu maandiko yanasema yeye ni Bwana wa wajane. Hata Mungu akiwa mbinguni, kamati ya mbinguni kakaa na ikasema, yule mwanamke atakufa, yule mjane atakufa kwa njaa. Maandiko yanasema kwamba akapita yule Eliya akamuita akamwambia, niletee maji. Akilipokuwa anaenda kumletea maji, maandiko yanasema nina njaa, akapaza sauti, niletee mkate nile. Kamwambia sina mkate Na sina unga kwa nyumba, nimebaki na unga mchache, ninarogota kuni mbili tatu, nikajipikie nile na mtoto wangu tule na tufe, tungojee njaa ituue. Tumefika mwisho, hakuna chakula, tumefika mwisho na hatuna kingine. Maandiko yanasema kwamba sawa sawa vile unavyosema ni kweli, umesema ukweli, haujasema uongo, lakini ninasema nitengenezee mkate niletee nile, kwa sababu ile konzi la unga ile chupa ya mafuta alitaisha kama vile asemavyo Mungu wa Israeli. Mwanamke yeye alikuwa tayari anangojea Mungu na akaona kwa kweli, kwa sababu ametamka Mungu wa Israeli na amejua Mungu wa Israeli ni wa miujiza, yeye mwanamke akaamua nitatii. Aenda akatengeneza kamkate akamletea Elija mtu wa Mungu. Sasa akala, na maandiko anasema ile pipa ya unga na ile chupa ya mafuta, yaani wakichota unga wakifunika, Mungu anatuma malaika ama ile unga inafura, ajuaye ni Mungu wa mbinguni. Lakini maandiko yananiambia ile pipa ya unga na ile chupa ya mafuta haikuishiwa. Wakiyainamisha na kuyamimina mafuta, kama ni mboga wanakaanga ama wanamwaga kwa chakula, wakirudisha ile chupa inabaki tena, inakuwa tena inajaa. Yaani miujiza ya Mungu. Mpaka kabla Mungu hajakuaminia baraka zake, mpaka akuwekee mtihani. Mwanamke mtihani akapita mtihani. Angalikuwa ni mtihani mwanamke wa kawaida, akalimgeukia na amwambie, wewe mzee, hapana, uko na kichwa mzuri, niko na kaunga kadogo na hata akatutoshei wala hatutashiba. Sasa itakuwaje? Nikuletee aji sasa, aji. Angalikuwa ni mwanamke huko Nairobi, angalimgeukia mwambie, we, hii ni Kanairo. Lakini yeye alikuwa amesikia Bwana Mungu wa Israeli asema, akajua kama ni Mungu wa Israeli huyu ninayemfahamu amesema. Mwanamke akapita mtihani, hata akamtengenezea mkate akamletea, akakula. Mungu naye akashuka na baraka zake, Mungu akashuka na muujiza wake, Mungu akashuka akamwaminia yule mwanamke chakula kisichoisha. Unaposikia sauti ya Mungu, tii na utende, uone matokeo. Na baraka za Mungu kabla hazijakufikia mpaka upite mtihani. Lakini wale wetu wanadamu ni kwa sababu mara nyingi huwa tunaanguka mitihani. Haleluya. Mara nyingi wapendwa, huwa tunaanguka mitihani. Tunaanza kusema ushindwe. Wewe pepo mchafu shindwa. Na unasikia ni Roho wa Mungu anakunong'onezea. Lakini nimekuambia sasa utakuwa unasema hivi. Kwa sababu hujaelewa, utakuwa unakumbuka andiko hili Paulo alilowaandikia Wathesalonike. Ndiposa usiingie katika mtego, usianguke mtihani bila kujua. Paulo akawaambia, shukuruni Mungu kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu ndani ya Kristo Yesu. Baba amenifanyia fitina, ndio nikafutwa kazi, nashukuru kwa sababu ya hii. Na tena unaongezea maandiko pale unapoenda kuomba, unamtajia neno lake Mungu wa mbinguni. Maandiko yanasema Elija kijito cha Ketro kilipoisha, ulimtengenezea na ukamwandalia mwanamke Msarepati. Mungu nakushukuru kwa hii kazi imeisha, ninajua utafungua ingine. Haleluya. Wacha nikupatie ushuhuda mmoja. I don't care kama wanaangalia, I don't care. Kabla sijakuja huku, na ninaongea kwa sauti leo, sitatoa microphone na utazima hata kama wanaangalia watu. No. By the way, I know they do watch our services. Ile vita nilipata ya madhabahu ilikuwa ni, na unajua vita imekuja kwa nini? Kwa sababu ya kuonya dhambi. Unajua hata kama wewe ni rafiki yangu, hii kitu, unajua hii kitu hii ya Yesu hii hata kama wewe ni rafiki yangu, ukikiongeza mchezo, rafiki yangu unaishia hapo. Unaishia hapo na wewe. Tunabakia tu na salamu za kawaida.
Shida ilikuwa sababu ya tuvituko tuvituko. Tuvituko tuvituko. Sitatamka hii sasa na tuvituko tuvituko, si mnanielewa? Tuvituko tuvituko hapo. Sasa nikisema hii sitaki, vita zilitokanga hapo. Praise God. Lakini wacha nikwambie hii kitu ya Yesu hii ukiongeza mchezo hapana. Hiyo tunabakia tu na salamu ya Yesu. Sasa ile vita nilipata kwa sababu ya vituko tulikuwa na kataa kataa. Sikutaka kutuona. Afadhali tutamkwe na huko kwa viti vya nyuma, lakini si hapa. Do you understand me? What do you stand here? Ni akina nani wanasimama hapa? Hii kitu ya Yesu ukiongeza mchezo hatutakubaliana. Haleluya.
Kinduki cha Yesu kimuya. Kinduki cha Yesu ikimuya.
Yeah?
Kinduki cha Yesu kimuya na Kinduki cha Yesu
Haleluya. Shikilia, shikilia kwa Yesu. Shikilia. Sasa kwa sababu sauti wanazo nzuri, kwa sababu vyombo wanazicheza vizuri, unafikiria ni yule alikuwa anainuka hivi, zeze zinajicheza, vinubi, tarumbeta zinajicheza, alikuwa anaitwa Lucifer mbinguni. Yaani muziki ulikuwa ndani yake. Wakiimba hapa utasikia yaani ni mbinguni ni malaika. Lakini vituko nazo bana. Hapana, nikasema hii sikufundishwa hii. By the way, aliyenilea kiroho alikuwa mkali kiasi ya kwamba yani alikuwa anasimama tu hapa na hakuwa na vituko. Alikuwa anaongea tu pole pole. Ndugu, dada, haukulazimishwa. Kama unataka kuendelea endelea. Kama hutaki rudi. Nililelewa kwa maisha hiyo. Sikupembelezwa. Na ndio sababu unaonanga mimi follow up sijuangi sana. Nikikufuata fuata mara mbili mara tatu, my friend. Nikikufuata mara mbili mara tatu, hii mchezo watu wanatakanga waitwe ati tuite fulani tuende kanisani. Kitu gani? Kama umeamua umeamua, tusonge mbele. Majaribu ya kija tunashikana mikono. Kama ni dhoruba zikija tunashikana mikono. Tunapambana na dhoruba, tunapambana na dhoruba, tunapambana nazo, tunapambana nazo, tunavuka ng'ambo ya pili. Tunasonga mbele. Haleluya. Sasa nilikuwa nakupatia ushuhuda. Sasa walikuwa wanaimba kama malaika. Lakini vituko, vituko my friend. Nikasema hii sikufundishwa. Na nikakaa nikatokea kimaso maso. Kimaso sitokagi haraka. By the way, ukiona nimechoka, ni mtu wa mwisho kuchoka. Na nikatokea vizuri sana nikasema vitu kama hizi sitamke na huko. Kapita za mimi. Na kwa sababu baadhi yao hapa wako sawa, eh? Nashukuru Mungu tuko mahali panapofaa. Praise God. Wewe utatenda dhambi juu uko na pesa. Uko prophetic. Eti uko na pesa. Uishi maisha yenye unataka juu uko na pesa. No, I don't think so. I don't think so. Na sioni kama itakuwepo. Hai. Hii kitu ya Yesu hapana. Sasa nilipoanza, kwa sababu hapo, yani injili hii ilitoka wapi? Eti kama mtu ako na pesa, yani roho, mahali roho angekalia, kiti kile roho angelikalia siku hizi wapendwa, kile kiti roho analikalia siku hizi, hiki kiti cha roho kinakaliwa na pesa. Nani alisema hivyo? Badala ya roho kukalia hiki kiti chake, sasa ni pesa inakalia. So mtu ana pesa anaweza fanya chochote na ako katika madhabahu because he or she has money. Pana. Sasa nilipoanza vita ikatokea na ilikuwa kali. Sasa Mungu, naye Mungu ni wa ajabu. Nilikuja kujua wakati nilikuja huko, kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu. Lakini wewe ngoja wakati wa Mungu. Sasa nilipokuja tu nikaamua kuwa mwana prophetic. Wacha nikwambie, Mungu akafuruga kitu kule, wakafurukana wenyewe sasa. Gai, wakaanza kunitafuta wote, na kila mtu anatafuta kivyake. Sasa wamefurugana kiasi ya kwamba umewahi kuona watu wanapigana? Ayai. Sasa wakaanza kunitafuta, kila mtu ako kivyake.
kivyake. Lakini kwa sababu nilitiwa niponye mioyo, kila mtu namtibu kivyake tu, lakini najua sasa nilinong'onezewa na wale viongozi kile kiliendelea. Nashindwa hao watu wanitafutia nini? By the way, nilipokuja tu hivi haikuchukua hata wiki. Ndio nilikuja kugundua baadaye ulikuwa ni mpango wa Mungu hayo yote yatokee, nitoke mahali pale, kwa sababu Mungu aliona hakuna mahali nitaenda. Na ni kweli, surely singeenda mahali. Hata vile nasikianga za kiroho vile nilivyo, sivyo nilivyokuwa. Haleluya. Tulikuwa wapi? Sasa yule mwanamke akamtengenezea Elisha mkate, akampatia, akatii na akatenda sauti ya Bwana na kuambia, alikula na akakunywa. Yeye hakujua yaani, unajua Mungu ni Mungu, anatengenezea chemichemi za maji jangwani, anatengeneza mito wa maji nyikani, kwa sababu yeye ni Mungu. Wanaweza kawa wanalia njaa, wanaweza kawa wanasema uchumi ni mbaya Kenya, lakini kwako wewe uko sawa. Wacha nikwambie, unaona siku za corona, siku za corona hiyo watu walikuwa wanasema nini nini nini, mimi nilikuwa sawa kabisa, nilikuwa sawa. Hata injinia ameshuhudia, hata yeye alikuwa sawa. Unaona? Yaani Mungu, watu wanaweza kawa wakisema huu uchumi wa Kenya ni mbaya, huu sasa shilingi imeshuka chini, huu sijui nini, lakini wewe kwa kusikia na kuitii sauti ya Mungu huo unasisikia. No wona thina na tu. Ukaona kwa tu. Mwe inata iwe. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba yule mwanamke kulikuwa na njaa Israeli, lakini kwa sababu alitii sauti ya Mungu, yeye alikuwa anasikia kuna njaa tu. Yeye alikuwa anasikia tu. Ndio aliiona ikianza, lakini siku ile sauti ya Bwana ilisikika masikioni mwake na akaitii. Sasa yeye hiyo kwake ilibaki ni past tense. Mnasema haleluya. Wao wanakula wanasaza kwa kuitii sauti ya Mungu. Haya. Wacha tusome andiko ya mwisho tafadhali, na mniruhusu tu. Hiyo ingine utaenda kusoma nyumbani. Listen what the Lord says, do, wait and see the results. Naomba nikusomea andiko ya mwisho, haya mengine utaenda kujisomea nyumbani, kwa sababu ninayo maandiko kadhaa, lakini yote ni mazuri kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu hata mimi nikikusomea yote nyumbani utaenda kusoma nini? Kwanza wapendwa watumishi, hebu tusomange maandiko na mengine tunawapatia wakasomea nyumbani. Tukiwasomeanga yote watasomanga nini nyumbani? Si ndio? Basi nitawasomea mwisho, hiyo nyingine utaenda kusomea nyumbani. Amen. John chapter number 11 verse 39 to 41. Inasema hivi, Yohana 11 39 mpaka 41. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Mstari wa 43. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mwache aende zake. Mfungueni mwache aende zake. Haleluya. Sasa huyu ni Lazaro wa Bethania. Nimekuambia kabla Mungu hajakuaminia baraka zake, Lazima akuvalishe mtihani. Usisahau hiyo. Na hiyo ikuange kwa akili yako kila kuchao. Mungu kabla hajakuaminia baraka zake lazima akuvalishe mtihani. Kwa hivyo mpendwa, ni chako upite mtihani ama uanguke. Upite mtihani upokee baraka, uanguke mtihani ukose baraka. Lazaro wa Bethania wakati alikufa, maandiko yanasema kwamba alizikwa, desturi ya wanadamu. Sasa Yesu alikuwa amekawia kawia tangu alipotumana, si ati Yesu hakuwa anajua. Yesu alikuwa anajua Lazaro ni mgonjwa. Na nimekuambia katika pale tukiendelea katika hii safari, nimekuambia Mungu hupenda mtu wa kungojea. Mungu hupenda mtu wa subira. Yesu alikuwa ametumanwa siku kadhaa zimepita, na amekawia kawia tu, anakuja polepole akihudumia makutano. Na maandiko yanasema waliotumana walimwambia, yule rafiki yako umpendaye ni mgonjwa. Sasa akazikwa, akakufa, akazikwa na wakawekelewa jiwe. Sasa Yesu alikuja mahali pale amejaa ufufuo, yeye ndio ufufuo. Yesu ako na uwezo wa kila aina, yeye hufufua wafu. Sasa ikafika uzima upatikane kwa nyumba ya yule mtu. Ikafika wakati sasa Yesu atoe uzima, sababu yeye ni mtoa uzima. Ikafika mahali sasa Yesu abadilishe mauti na uzima katika nyumba ya Martha na Mariamu. Kabla Mungu hajakuaminia baraka yake mpendwa, lazima kufanyishe mtihani. Yesu alikuwa na uwezo, lakini akawaambia liondoeni lile jiwe. Martha akawa kama mwanadamu, akawazawaza, akamwambia Bwana, ndugu yetu ako na siku nne tangu tumzike, kwa hivyo ananuka. Yeye aliona kunuka kwa Lazaro, yeye aliona kunuka kwa ndugu yake, huku mtoa uzima amekuja. Lakini kibarua na mtihani ulikuwa ni kutoa lile jiwe. Yesu alikuwa na uwezo, ni kwa sababu ni nani gani ngumu kusema Lazaro njoo, mtu akuje na kutoa jiwe. Pendo maandiko yanasema Yesu alikuwa na kibarua cha kufanya, nao walikuwa na kibarua cha kufanya. Sasa mtihani ulikuwa mahali pale, ambiwa toeni lile jiwe. Martha akaanza kuyumbayumba kwa imani, amwambia amenuka. Yeye anaona mtu ambaye ananuka, yeye anaona maiti ambayo inanuka uvundo. Yesu akana uzima, alikuwa karibu kuanguka mtihani, lakini Mungu akamsaidia akaliondoa lile jiwe, kwa sababu sauti ya Yesu ilikuwa ondoeni jiwe. Mnataka ndugu yenu afufuke? Ndio, ondoeni jiwe. Mimi niko na kazi yangu, wewe uko na kazi yako. Mimi Yesu ndio ufufuo. Mnataka ndugu yenu aishi? Ondoeni jiwe. Yesu ananuka. Mnataka aishi? Mkitaka Lazaro aishi, ondoeni jiwe. Mkitaka Lazaro akae kaburini, msiondoe jiwe. Mambo ni mangapi? Hata kwa Yesu mambo ni mawili. Utii sauti, usikie sauti ya Bwana na kuitii, upokee baraka. Usikie sauti ya Bwana uiasi, baraka ukose. Mambo ni mangapi? Hata kwa Yesu kuko hivyo. Ni maandiko si maandiko? Wakatupa moyo, wakalivingirisha lile jiwe. Hata kama alikuwa ananuka, kunuka kwake Lazaro kwa kumshtua Yesu. Hata kama alikuwa na siku nyingi, siku nyingi kwake kuka kumshtua Yesu. Hata kama walikuwa wanalia, wanaomboleza usiku na mchana, machozi yanamtoka, hayo hayakumshtua Yesu. Yesu alikuwa anataka aone wameondoa lile jiwe. Pendo, Yesu ameongea nawe siku nyingi. Kuna Lazaro wako ananuka kaburini. Yesu anakuambia, anakuamkiza ondoa lile jiwe na hutaki kuliondoa. Unampatia kwa sababu yeye Yesu amesimama wima, ni kwa sababu ni muungwana. Anangojea uliondoe jiwe Lazaro wako afufuke. Lakini uko mahali pale kama mara unanungunika nungunika, unasema ananuka uvundo. Yesu hapo ni muungwana tu, anangojea mpendo uliondoe lile jiwe. Mambo ni mawili, na Mungu ameongea nawe siku nyingi.
Katika hali yako unayopitia, hapa inaonekana haiwezekani, na kwa imani yako imeshuka kiasi ya kwamba unaonekana haitawezekana, mpaka inafika mahali unaamini negative. Mpendwa, nataka nikuambie usiwe kama Martha. Yesu anangojea uondoe lile jiwe. Wewe unampatia Yesu masababu na anataka uondoe jiwe. Wewe unamwambia Yesu Lazaro ananuka, eti unaona Bwana, niko na miaka nyingi, nimesoma nao, wameolewa, wako na boma zao, wako na watoto wakubwa, wako na kazi nzuri, na hata darasani wako wananishinda, nilikuwa ninawashinda, lakini Baba sasa Bwana tazama, hii miaka imesalia, nita. Yaani unampatia Mungu visababu. Yesu anakuambia tu ondoa lile jiwe. Kutokuamini kwako mpendwa kumekuwa ni jiwe katika maisha yako. Na umefungia Lazaro wako ananuka. Ndio Lazaro ananuka. Yesu haoni kunuka kwa Lazaro. Naye Yesu anamwambia hayaoni, anaona kufufuka kwa Lazaro. Wewe unamwambia kingine, Yesu anaona kingine. Unajua katika kabila letu, shushu yetu alisema ukoo wetu uko hivi, eti kwetu sisi hatukuangi hivi. Wewe unamwambia mengine, ndivyo anaona mengine. Mara anamwambia ufundo, Lazaro ananuka, Yesu anaona ufufuo. Na hapo ndipo kuna kizungumkuti. Mtihani wako unaangukia hapo hapo tu. Wachana na visababu mbele za Yesu. Sikia sauti ya Bwana vile inakuja, wewe kufanya mahesabu yako kama mwanadamu. Mwambie Bwana, umesema nitafanya basi. Nikiaibika wewe ndio utaaibika, sio mimi. Unajua, unafikiri ilikuwa jambo rahisi Abrahamu kuinua kisu hivi amdunge mwana? Lakini naye Mungu hachelewi. Wewe ndio unaona kuchelewa chelewa kwa Yesu. Lazaro amenuka kaburini ni sawa, lakini Yesu anaona uzima. Wewe unampatia visababu vingi kama Martha, lakini Yesu anaona kufanikiwa kwako. Yesu anaona kuponywa kwako. Yesu anaona kuinuliwa kwako. Yesu anaona afya katika mwili wako. Madaktari wamesema ni sawa, lakini Yesu anaona mtu aliye na afya. Haleluya. Nikakaa miaka 10 sili sukuma, na nikawa sitaki kutembelea watu kwa sababu kuna vyakula zili kulingana na sheria na za kidaktari, lakini Mungu umesema si uliumba zote tukule, nitakula. Leo ninakulanga mpaka pilipili kwa sababu Yesu yupo. Wewe unampatia sababu, unasema Lazaro ananyuka kama Martha, lakini Yesu anaona vitu vingine. Praise God. Naomba tukasimame. Naomba tukasimame miguuni petu. Naomba tukasimame miguuni petu. Kwa sababu mara nyingi Bwana ameongea nawe na umekuwa ukimpatia visababu. Mungu ameongea nawe, anangojea ukaitii na kuitenda sauti ya Bwana, ndiposa Mungu akakutendee. Katika eneo ya maisha yako unajijua vizuri mpendwa, yale umekuwa ukipitia yeye anayajua na wewe unayajua. Sasa anangojea ukaitii sauti yake, ingawa inaonekana katika kuangalia kwa mwanadamu ni jambo haliwezekani, lakini mbele za Mungu linawezekana. Haleluya. Baba, ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema. Baba, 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 ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema. Baba, Baba, ninajua Ambaye haufananishi. Baba, neno lako nimelipeana masikioni mwa watu wako Mungu, na kuomba Bwana ukalifuatilie likafanya kazi maishani mwao kwa njia moja ama nyingine. Mungu wa mbingu na nchi, tumeanguka mitihani na tukakosa baraka zetu Mfalme, kwa kutoisikia sauti yako Bwana, kwa kutoitenda sauti yako Mungu. Ninakuomba kuanzia leo Bwana ukawasaidia watoto wako hawa, ni kwa sababu unawajua hata kwa majina yao, yale wamepitia Bwana unayajua. Mungu wa mbingu na nchi, ninakuomba Baba, Roho wako Mtakatifu akawasaidie, wakajua wakati wa majaribu ni upi, wakajua wakati wa mitihani yako ni upi. Ee Mungu, ninakuomba, ni kwa sababu unawaelewa toka undani wao. Kuanzia leo Bwana wasaidie. Ee Bwana wasaidie, Bwana waonekanie, washindanie, ni kwa sababu wewe ndio tumaini na tegemeo letu. Ee Mungu, kumbuka watoto wako Bwana, katika jina la Yesu. Basi tukiwa katika hali ya maombi, pengine uko katikati yetu na huwa unashindwa kutofautisha wakati wa majaribu na wakati wa mitihani ya Bwana. Pengine uko katikati yetu, huwa mara nyingi umesikia sauti ya Bwana wala hauitendi, aidha kwa kuogopa ama kwa delay zako tu za kipekee. Songea madhabahuni, Bwana akakusaidie katika maisha yako kuanzia leo. Uwe unatofautisha wakati wa majaribu na wakati wa sauti ya Bwana. Sogea madhabahuni, Mungu akuneemeshe kwa jina la Yesu. Uko mahali pale umesikia sauti ya Bwana kwa njia moja ama nyingine, na umeshindwa kuyatekeleza yale, pengine ni kwa kuogopa na maswali ya wanadamu, ama unaogopa wanadamu. Sogea madhabahuni, Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Ama kwa mahali pale umeshindwa kutofautisha wakati wa majaribu na wakati wa mitihani ya Mungu, na kupitia kwa hayo umekosa baraka zako. Mitihani ya Mungu pengine unaitamka kuwa ni majaribu. Mungu akakusaidie uwe unatofautisha nyakati na majira katika maisha yako. Bwana akakusaidie, Roho wa Mungu akakusaidie, Roho wa Mungu akakusaidie, Roho wa Mungu akakusaidie katika jina la Yesu. Sogea madhabahuni mwa Mungu. Bwana wakumbuke, Bwana wakumbuke watoto wako, Bwana wakumbuke kama vile ulivyomkumbuka Ibrahimu. Baba, wakumbuke watoto wako katika jina la Yesu. Ee Mungu wa mbingu na nchi, kwa njia moja ama nyingine wamesikia sauti yako, hawakuitii Bwana kwa kutokuelewa, hawakuitii sauti yako Bwana, pengine kwa woga, pengine waliuliza mashauri kwa watu, wanadamu wakawageuza. Bwana, hawakuitii sauti yako, hawakutenda sawasawa na ulivyowaita. Baba Mungu, ninakuomba leo hii ukawahurumie katika jina la Yesu. Ee Mungu, ninakushukuru. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninakushukuru Mungu. Wewe ni Mungu wa kipekee, hufananishwi wala hulinganishwi, Mungu mwenye uwezo duniani na hata mbinguni. Baba, unawajua watumishi wako hawa. Baba, unawajua watoto wako hawa. Jehova Mungu, kwa njia moja ama nyingine wameanguka mitihani yako Bwana, wakakosa baraka zako. Mungu wa mbingu na nchi, kwa njia moja ama nyingine wamesikia sauti yako wakaiasi. Baba, ninakuomba ukawarehemu kuanzia leo, Mungu wa uzima, watokee tena Jehova, sauti yako ikawanenee tena, sauti ikawatangulia baraka zako maishani mwao. Bwana, sauti yako ikawanenee tena, Roho wako Mtakatifu akawasaidie. Bwana wa uzima, wakaitii sauti yako Bwana, wakaitii sauti yako na wakatende sawasawa na ulivyoagiza. Kuanzia leo, Mungu wa mbinguni, Jina la Yesu. Baba wa Mungu, tukaone heri, ni kwa sababu wewe ni mwema, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Basi Mungu amani wabariki, akawatendee mema.